Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, waje wanasemaje bwana? Kwa ni kosa kumvalisha vito vya thamani vya dhahabu mtoto akiwa bado mdogo?
Yeah. Yeah, wanadai hivyo watafiti, mpaka watu wanaenda mpaka mbali, kwa sababu hii issue ilikuwa ni baada ya kuonekana yule mtoto wa WOLPER, Pascal, akiwa amevaa macheni ya dhahabu na mama yake akawa proud. Asema kwamba si nini mwanangu asiwe anavaa vitu vya thamani kama vile, akamwambia unakosea sana. Lakini yeye alikuja alimjibu vibaya. Yule alikuwa amemwambia si unamvalisha si nini, akamwambia kama usiingilie maisha ya watu, kama ni nini umeshindwa si yani akawa amemind, lakini akamwambia watu akamwambia kwamba hivi ni ujinga, hauna elimu, acha watu wakufundishe.
Pumbavu wewe.
Ukiwa kama kitu ukijui inabidi utulie, wasikilize na sio kujibu vibaya. Watu kaenda mpaka wakaanza kuelezea mambo ya dini kwamba hata dini tu ya Kiislamu inakataza kumvisha mtoto madini ya yenye asili ya dhahabu, kwa sababu kwa mtoto wa kiume hasa, mtoto wa kiume maana yake yanasababisha yanamaliza nguvu za kiume, kwa mwisho wa siku anakuwa hafanyi, hayuko vizuri.
Okay. Akawa shoga.
Na watu wakaenda mbali sana wakasema kwamba kisayansi pia kuna reaction kati ya gold ina, yani dhahabu ina effect kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo inaweza kusababisha mtoto akaja kuwa hana nguvu zile, na wakasema kwamba homoni ambayo inatolewa si mambo ya kutengeneza kuwa mwanaume yani, na mambo ya dhahabu yale yanasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo walimuelimisha sana.
Kwa hiyo ni kama vile kuna kauchawi fulani
Kuna kitu fulani ambacho sio kizuri
kiimani. So unajua wanasemaga pia hata madini ni majini, mara sijui manini. Ndio maana hata katika kuyapata process yake lazima mtu uroge sana.
Ya, kuta tu sio hayo ndugu yangu. Sio hivyo yani, nature tu, unajua kuna ile ni heavy metal, dhahabu.
Si ndio wanasemaga hivyo?
Kwa hiyo ni kwenye mwili mara nyingi inakuwa na madhara. Kwa hiyo unakuta hata kwa mtu yani vyote heavy metal yote ina madhara.
Hata kwa mtu mzima
Kuna mercury, kuna mazinki, kuna cyanide, kuna hiyo copper yenyewe, kuna gold. Kwa kidogo hapo tumesoma soma zamani form 4 hiyo tunajua jua baadhi ya vitu heavy metal ambazo zina madhara kwa mwili wa binadamu. Kwa hata kama unaweza kupita, ndio maana hata serikali inakataza sana yale madini, manini wanaohusisha mambo ya madini kuweka kwenye makazi ya watu, kwa sababu kuna zile mercury ni heavy metal ambayo mtu akienda kuchota maji, akija kunywa yale maji yanaweza yakasababisha kansa, aidha ya ini, ndani utumbo ukapata madhara.
ambao ndio kemikali ambazo zina
Zinatumika pia migodini kule.
kutafuta hayo madini.
Ya, kwa hiyo dhahabu yenyewe ambayo inatafuta, kwa sababu itakuwa vinavyofanana ndio vifanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mercury inahitaji kufanya reaction na dhahabu. Kwa hiyo vyote vina madhara kwenye mwili wa binadamu. Na huyu hapa dada naona walimuelimisha
Wewe nani alikufundisha?
haya masa nini?
Umesoma soma Instagram.
Hapana, Instagram hawana kemia. Kidogo ni soma soma mtandaoni, ni sababu mwenyewe si mtandaoni, kwenye Google wapi na unakuwa unataka kujua, unajua jua baadhi ya vitu.
Sasa WOLPER baada ya kukosolewa kwamba aache kumvalisha mtoto wake dhahabu, ameenda kununua sasa hivi silver.
Sawa? Kwa hiyo ni
Yaani kutoka kwenye kito kwenda kwenye kito.
Kwa hataki mtoto wake asivae vyeni. Yaani lazima atavaa. Yaani mimi furaha yangu ni kumwona mtoto anavaa, amevaa madini.
Peleka hela nyingi ndugu yangu.
Yeah.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo WOLPER ameweza kuposti.
Mtoto wangu amesema asivae gold, kwa hiyo ndio maana nimekuja kumchukulia silver. So hii nitakuja kuikata, si ndio? Okay. Nice. Mtoto wangu amesema asivae gold, kwa hiyo ndio maana nimekuja kumchukulia silver. So hii nitakuja kuikata, si ndio? Okay. Nice.
So kama ambavyo tumetoka kuona, huyu hapa kada akasema sasa hizo silver ndo mbaya zaidi, ni bora angechukua shaba.
Inawezekana? Watu wanatafuta visababu vingine ambavyo vina maana.
Eti shaba ndo acha kabisa, bora chuma.
Tuna kuchima chuma. Viji picha unachima chima.
Ya ongea sasa kwamba shaba ndo mbaya kabisa. Aisee, ni bora angemchukulia kopa.
Watu washaanza utani.
Sasa kwamba kopa ndo hazifai ase, bora angemchukulia chuma cha pua. Kwa sababu kwamba shaba ndo kabisa, bora hata rubi. Kwa sababu kwamba chuma cha ruo ndo kibaya zaidi, amchukulie chima kile alichosema mbunge.
Kwamba hizi vitu unachima chima.
Kwa sababu kwamba yani silver ndo mbaya zaidi kwa mtoto, bora angeenda tu kumchukulia kacha za Kimasai kwa kina baba yeyo.
Ushaanza ushakuwa mbele watu wa Twitter.
Mwingine anasema kwamba kwani huyo mtoto kichwa chake kina shida gani? Maana kofia haitoki kichwani.
Mtoto nani?
Opa.
Atakuja kuwa na upara. Mtoto nywele hazikui sana, hazikui kwa haraka.
Kwa kwamba kumbe wengi tunajiuliza eh? Kwa sababu kwamba unyama mwingi.
Bisho, mtoto muhuni yule.
Unyama mwingi.
Mtoto kahuni kale kabisho kama kabisho kama cheni kama yote. Yaani anaanza kuvaa madini bado mdogo. Kwa hiyo ndio wale mtoto wanakuja kuwa wakubwa. Sasa mimi kitambo sana bisho. Nimeanza kuvaa madini nikiwa bado na miezi. Sasa unaweza kuniambia madini nasema mwanangu kimevaa sana. Kaniingia kwenye page yake Instagram, check hapa. Unyama hii mama alikuwa anachukua vyeni.
Unyama mwingi.
Sasa unaweza kuniingisha ngoma hizi ngoroka hizi ndugu yangu. Kitambo sana mimi navaa. Tayari sana. Kijana bisho, mtoto wa bisho na mama lazima naye pia mtoto babake ni bisho, mama bisho, lazima mtoto awe bisho pia.
Sasa kwamba wacha tuwavalishe wakwetu kacha.
Ndio zile za 1500, 2000, mtoto anapendeza.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwani dhahabu zina shida gani jamani mtujuze? Zina shida gani dhahabu jamani mtujuze?
Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba zinaua uume wa mtoto, hata akiwa mkubwa atakuwa hausimami. Huyu hapa akaja akasema kwamba uko sahihi mwaya dadangu. Mi nimemweleza according to waja walivyomwambia mtoto wa WOLPER inavyoonekana ndani ya dhahabu. So anatakiwa yeye ajiongeze na atafute elimu zaidi kuhusu hilo swala. Na kama Kibaki na kuamini kwamba sio nzuri kama waja walivyosema ni sawa, asipoamini ataendelea kumvalisha mwanae pia ni sawa. Anasema kwamba yeye ni mtu mzima, ana uwezo wa kufikiria kwa usahihi kabisa na kufuatilia jambo kwa kina.
Okay.
Mwingine anasema kwamba the fact ni kwamba dhahabu inachuja damu chafu mwilini, ndio maana anavaa mwanamke, sababu anatoa damu hiyo kwa njia ya hedhi au damu ya uzazi. Ila mwanaume hana haja ya kutoa damu hiyo, labda afanye hijama. Anasema na sio tu wanaume ndio hawaruhusiwi, hata watu wenye kansa ya damu hawavai, sababu damu yao nyingi hatari tayari ni chafu. Anasema hiyo ni kisayansi kabisa. Ndio maana Uislamu umekataza mwanaume kuvaa dhahabu, sababu hana haja ya kuitoa damu chafu. Google utaona.
Elimu dunia. Okay.
Maana kuna wewe unajifunza kitu.
Yeah, sababu unakuwa hujui baadhi ya vitu, lakini WOLPER yeye aliwapinga sana waja.
Manake WOLPER alipinga kwa sababu alipeleka mtoto wake kwa Sonara.
Akamtukana aliyemshauri.
Sonara yeye anataka kupiga benki.
Anataka kupiga hela yeye. Alafu amevaa wakamshauri.
Anavaa.
Anapendeza. Sasa anakuwa mtu nyama fulani nini? Sasa nataka apige hela. Lakini wanakuambia hapa duniani watu matatizo yote na tiba ziko kwa binadamu.
Yeah.
Kwa hiyo unakaa unafanya kitu kwa kutokujua, na ukaona kama mwanao kapendeza, lakini kuna watu ambao wanajua zaidi ya hapo ulipoishia, wenzako wanajua zaidi. Kwa hiyo walimwambia kwamba acha ustar star, kujifanya wewe ni star eti unashauriwa vitu unaanza kutukana watu mtandaoni. Anakuambia ukweli huyo. Lakini sasa unaona alikafikiria asema ya labda aliulizia na watu aligoogle.
Baadaye alikaa chini akafikiria.